Nyela ndina mwana. Kwa hiyo.
Swali kwako Mavoko.
Yeah.
Kukaa kimya tunajua kukaa kimya kwa kuna mambo mengi sana. Ugumu gani uliupata kipindi upo kimya takriban miezi kadhaa hivi? Kuna ugumu unaopata, lakini mikasa, mitikasi na vitu kama hivyo tulikuwa tunataka kufahamu kipindi upo kimya. Sasa umekuja, lakini nataka kufahamu yale ambayo ulikuwa unayapata.
Kiukweli kulikuwa hakuna ugumu wowote zaidi ya kuwa na stress na kazi zangu. Unajua ndio nimekaa kimya, lakini nilikaa kimya kwa sababu ya kuandaa vitu ambavyo fans pia watavipenda, kuandaa bidhaa ambayo itakuwa sio kama vile ambavyo wanafanya kila siku. Najua mimi kila siku ni mtu ambaye najaribu kufanya vitu tofauti tofauti. Naamini sana kwenye creativity sana sana. Yeah.
Okay, Mami kutoka XXL. Mimi nataka nikuulize kuhusiana na mashabiki wako wamekuwa wakilalamika sana, umekuwa ukiwa ignore, yani hauwapi ile response nzuri kwenye mitandao ya kijamii. Tatizo ni nini? Ni kwa sababu tu uliamua ukae mbali na social media ama ni kitu gani kilikuwa kinaendelea?
Sijawahi kumignore shabiki yangu. Kuwa mbali na mitandao ya kijamii kama nilivyosema mara ya kwanza. Kwanza ilikuwa lazima nifanye kazi then nipeleke kwa watu ambao wana support. Sijui unanielewa. Nilikuwa niko focused sana na kazi zangu. Nilikuwa na focus sana na mini tape, full tape na album ambayo inakuja. Kwa hiyo unaona hapo the way inatakiwa niwe busy na hii kazi kwa sababu ya kuwafurahisha fans na watu ambao wanapenda muziki wa Bongo Flava.
Nimeambiwa kwamba kuna tangu Bongo Flava ianze iwe biashara, hatujawahi kupenyeza mziki wetu katika machati makubwa duniani kama Billboard. Rich Mavoko, unafikiri ni kwa nini?
Nafikiri kila sehemu, yani kila unapotaka kufika sehemu lazima itengenezwe njia, si ndio? Sisi tunatengeneza, tunaamini watu ambao watakuja nyuma yetu watakuta njia ambayo iko sahihi kabisa. Tusichoke kwa sababu hayo maneno ya kusema tujai kufika Billboard, naamini tutafika, lakini hata kama sisi ambao leo tunatengeneza njia, wa nyuma yetu pia watakula matunda ambao sisi kwa nini tunapigania hii. Kwa hiyo mimi naamini Tanzania ni kati ya nchi ambao ina vijana ambao wana vipaji sana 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 kiukweli. Kwa hiyo ni kusapotiana tu na kutengeneza njia ambayo inaweza ikampa mtu mmoja platform kubwa.
Bwana Rich Mavoko, sio tu wezi wa kazi zako, hata wale wanaotumia njia yako, effort yako, uwezo wako wa kujipambanua, creativity yako katika kazi yako, kisha wakakuziba kuchukua wao, pia ni maharamia. Nenda kuwapiga. Bwana Rich, umejipangaje sasa?
Ndio kaka.
Najua maharamia hawatofurahishwa na hicho, watapanga, utaletewa binti mzuri ukajua huyu nimeovoa, kumbe ni mbinu za maharamia. Umejipangaje kupambana na maharamia leo baada ya uzinduzi wako wa mini tape?
Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema. Mwenyezi Mungu anaweza mbariki mtu yoyote yule. Nikisema nimejipanga, sijui nitaweka mabaunsa.
Watu nilofanya interview na dada yetu Doki hapo, lakini pia aliniambia upande alotoka mwanzo wamemharibu sana Rich Mavoko. Leo tuko na Rich Mavoko, tunaomba tuthibitishie hilo tafadhali.
Kiukweli,
Naitwa Feti kutokea HBTV.
asante sana dadangu Feti. Kiukweli sipendagi sana kuongelea habari ambazo zimepita kwa mimi. Yeah. Kama sister yangu hapa ameongea chochote, ameongea kwa yeye anachojiona, lakini kwa mimi yeye ananijuaga. Mimi sipendi kuongelea vitu ambavyo vimepita na kuomba sana hii swali tulisikie.
We clear the air.
Kwa nini leo Mama Rich Mavoko hayuko hapa?
Mama njoo. Mama yangu njoo.
Mama, mama, mama huyo, mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama, mama huyo, mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama, mama huyo, mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama Mavoko we, mama, mama huyo, mama, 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 mama huyo, mama huyo, mama, mama, mama Mavoko we, mama, mama huyo, mama Richard we, mama, mama huyo, mama shikamoo.
Mama, mama.
Tunakupenda sana, tunakushukuru sana kwa kutuletea hii talent kubwa Tanzania, Afrika na dunia nzima. Piga kelele moja. Asante mama, tunaomba uwasalimie Watanzania.
Ndugu zangu, nimeemewa sana kwa usiku huu wa leo, kwa kweli nashindwa hata kuzungumza. Habarini za saa hizi, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usiku huu wa leo sina neno lolote la kuongea, maneno yote yameyamaliza Richi, na ndio hapo mimi mwisho wangu. Nimeemewa kwa kweli, asante.
Sudi mambo apendi tena kuongea.
Mwalimu mstaafu huyo, na ualimu wake ndio uliosaidia kukufunza mpaka leo Rich Mavoko anakuwa hivi.
Yeah. Msheni mama. Yeah.
Tumsindikizeni mama jamani na wimbo mama, mama, mama huyo, mama huyo, mama, mama huyo, piga kelele moja. Ndugu zangu waandishi, tuko vizuri?
Naitwa Mgenge kutoka Clouds Plus. Mimi nilikuwa nataka kufahamu kitu kimoja. Unajua Rich Mavoko umekaa kimya kwa muda wa zaidi ya miezi 6 na unafahamu kwamba watu wanakusubiri na watu wanataka kusikia vitu vizuri na ulikuwa ukiandaa kitu kizuri. Umepata changamoto gani kwenye uandaaji wa mini tape yako, especially kwenye production?
Kiukweli kulikuwa kuna changamoto kubwa sana sana. Sisi kwa wasanii tunajua kazi kupotea, mara diski sijui kazi hazipo na umesharekodi, umesha mix, lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, na pia nimpe hongera sana Abidadi, ni kati ya maproducer ambao walijitahidi kufanya kila linalowezekana kazi zangu zifike kwa Watanzania. Hebu pigeni makofi Abidadi. Yeah, brother.
Oh, sorry. Okay. Naitwa Lea Terry, Director of Din Space Entertainment. Swali langu kwako wewe Rich Mavoko. I understand that umepitia changamoto nyingi. Sasa swali langu kwako wewe, now that you've released this mini tape, una mpango gani wa kuvuka mipaka? For instance, you are popular kwa upande wa Tanzania, but nataka kukuona ukivuka borders, East Africa, creating big shows, unajaza stadium pia Uganda, Kenya, Rwanda, so unapangaje? It's only sad tukiona Watanzania tu msanii mmoja au wawili wanapita huko. We want to see more artists. So what are you planning for us? Thank you.
Swali zuri sana dada. Mimi naamini kila kitu kina mipango. Mtoto hawezi tu kutembea, lazima atambae, sio unaelewa? Lazima dede, tete, mwisho anatembea. Kwa hiyo kila kitu tuna mipango nacho, na nafikiri utaweza kuona Mungu akitujalia uzima, sisi wote tutaweza kuona nini na nini nimewaandalia. Mimi niko kwenye kukuzikimbilia ndoto zangu, hata kama nikikutana na kizingiti chochote, namwamini Mungu na nitafika. Kwa kuko na mipango hiyo, lakini haiwezi kuwa tu kwa haraka. Lazima ufuate step. Utafanya hivi, utafanya hivi na hivi, utafika pale. Ukisema unataka kwenda tu huko, huko nao pia kuna watu. Yeah.
Yeah man.
Okay, kuna swali ambalo mimi nilikuwa natamani kufahamu pia.
Yeah. Yeah man.
Rich Mavoko uko kwenye muziki kwa takribani miaka 10 na inaweza kuwa inazidi pia. Na this time around umekuja na mini tape. Naamini wasanii wengi sana ambao wana zaidi ya miaka 5, 9, 10 wanakuja na kitu kikubwa kama album, mixtape, LP na vitu kama hivyo. Kwa nini ni mini tape na sio album?
Ni mipango. Ndio maana imekuja mini tape, then inakuja full tape, afu inakuja album. Sijui umeelewa?
Okay.
Yeah, masuala ya kukariri kidogo tusikariri.
Sawa, na katika hii mini tape maybe, kwa nini umeamua kufanya kazi kwa asilimia kubwa peke yako pasipo kushirikisha mtu mwingine yoyote?
Kuna kazi na AY my brother ambaye kwenye mini tape yupo. Full tape inakuja kama nilivyokuambia, kutakuwa na wasanii wengine wengine na wengine. Mimi nashirikiana na wote na ndio maana umepata nafasi ya wasanii wenzangu pia kuja kushuhudia launching yangu. Kwa hiyo tuombe tu wae, full tape itakuwa na vitu vingi sana sana.
Yeah.
Okay.
Nyela ndina mwana. Kwa hiyo ndina mwana